Naam, karibu kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Morning Trumpet. Mimi ni Pili Mlindwa na bado tuko nawe hadi saa 3 ambapo tutakuwa tukihitimisha Morning Trumpet kwa siku hii ya leo. Kumbuka tu baada ya kuangazia taarifa ya habari, kadhalika kujua ambayo yameandikwa kwenye magazeti kwa siku hii ya leo, tunaangazia mada ya leo, na kama utakumbuka Ijumaa ya wiki ambayo tunaimaliza kulikuwa na mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Sophia Mjema ambaye tulizungumzia kuhusiana na kuwatambua wamachinga katika soko la Kariakoo, lakini pia unafahamu kuhusiana na mkutano wa bunge ambao ulikuwa ukiangazia masuala ya bajeti mwaka 2017-18. Kubwa ambalo liliangaziwa na kuangaliwa kwa mapana yake ilikuwa ni kuhusiana na kuwatambua wafanyabiashara wadogo wadogo pia ili waweze kuingia katika system, waweze kulipa kodi na masuala kama hayo. Sasa leo tuko na wamachinga ambao pia ni viongozi na kuweza kufahamu hasa mapokeo yao yakoje ya mpango wa kusajili na kutambuliwa kama wafanyabiashara wengine katika soko la Kariakoo. Na niko na Steven Lusinde, yeye ni mwenyekiti kutoka chama cha wafanyabiashara ndogo ndogo Kariakoo. Karibu sana.
Asante sana.
Pia niko na Bruno Matthew, yeye ni katibu. Karibu.
Asante sana.
Pia niko na Moto Yusuf, ni makamu mwenyekiti. Karibu. Maki hapo kiweka na mbili. Karibuni sana.
Asante.
Na pengine tukianza kwa kuangazia huu mpango kwanza wa kuwatambua wafanyabiashara ndogo ndogo, mwingine anaweza akaanza kuwaza hivi hizi biashara ndogo ndogo huwa zinahusisha biashara za namna gani? Pengine tukianza na kwako mwenyekiti, tusaidie.
Biashara ndogo ndogo maana yake ni mjasiriamali mdogo wa mwisho kabisa ambaye asilimia kubwa mtaji wake hauzidi milioni. Unaanzia 800,000, 200,000 mpaka 100,000 mpaka 10,000. Huyu ndio mjasiriamali mfanyabiashara ndogo ndogo wa mwisho kabisa. Na
Sasa pengine kabla tujaangazia huu mpango wenyewe, nyinyi kama viongozi ni mpo katika eneo la Kariakoo tu peke yake ama pia na wafanyabiashara wengine ndogo ndogo katika maeneo mengine?
mfanyabiashara ndogo ndogo amekuwa na changamoto kubwa. Changamoto kubwa ya kwanza alionayo ni elimu, kumuelimisha ili aweze kufahamu wajibu wake na kujua kwamba ana wajibu gani na serikali. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa maana ya kwamba wameishi katika mazingira ya sintofahamu kwa miaka mingi. Tunaweza tukasema zaidi ya miaka 50 ya uhuru, kwa sababu tokea enzi hizo wafanyabiashara wadogo wadogo wapo. Hawajawahi kutengenezewa mpango maalum kwa ajili ya maisha yao ama kutambua wajibu wa serikali na wao. Kwa nini tumeanza Kariakoo? Sisi ni viongozi wa wafanyabiashara katika manispaa ya Ilala, lakini tumeanza Kariakoo kwa sababu Kariakoo ndio kwenye changamoto kubwa. Nchi nzima ukiangalia wafanyabiashara wadogo wadogo ambao huwaga wanapata mateso kwa muda mrefu ni Kariakoo. Kariakoo ndio kwenye changamoto kubwa sana kwenye majiji yetu ya hapa Tanzania. Kwa hiyo tukasema tuanze kwanza Kariakoo, tuanze Ilala. Tukimaliza Ilala, mimi nafikiri tutakuwa tumeonesha sura nzuri kwa nchi nzima. Cha kushukuru na kupongeza, kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumefanya hivyo kwa kupiga simu mikoa yote mikubwa nchi nzima, kwa machinga wote nchi nzima. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu bila yeye tungeendelea kupata shida. Lakini aliahidi kwenye kampeni, lakini tuna shukrani zetu zimuendee kweli kabisa kwa dhati kwa sababu ametekeleza kile alichokisema. Kwa hiyo tukasema sasa sisi kwa kumuonesha mfano lazima tuanzie Kariakoo kwenye changamoto kubwa. Lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala Bi Sophia Mjema. Amefanya kazi kubwa, na nilikuwa nafikiri kwamba hata wakuu wa wilaya wengine kama kuna changamoto za kwetu waige kwake. Lakini tumpongeze Dasi, katibu tawala wa wilaya Ilala Bwana Edward Mpogolo. Amekuwa kamanda wetu wa kwanza kulishughulikia hili, na ofisi zao zimekuwa ziko wazi kwa simu, hata kwa kwenda mkigonga mkipiga hodi. Tumekaa kwa muda mrefu sana kujadili hili ili tuweze kuona namna gani na wafanyabiashara wadogo wadogo wanaweza wakafanya shughuli zao bila kubuguziwa. Lakini shukrani pia zimuendee makamu wa rais pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya uzinduzi ule waliona, wakapongeza na wakasema wafanyabiashara wadogo wadogo Kama wamepangiwa maeneo ya kufanya biashara, lakini pia kama wameambiwa wafate utaratibu, akaomba wafanyabiashara wadogo wadogo wote Kariakoo wafuate utaratibu tuliopangiwa na mkuu wa wilaya. Lakini makamu wa rais na yeye akaagiza, alikuwa yuko Iringa, akaagiza manispaa zote nchi nzima waje wajifunze kwetu namna gani tumeweza kusajili chama chetu, namna gani tumeweza kushirikiana na mkuu wa wilaya, namna gani tumekubali kuchangia kidogo chochote tulichonacho kwenye manispaa yetu ya Ilala na pia hata TRA. Mambo yote haya tumeyafanya kwa Kariakoo. Bado kuna jambo moja tu ambalo halijafanyika, maana yake usajili wa TRA ili kila machinga apate TIN number na pia atambulike rasmi kama mlipa kodi, hichi kidogo atakachokuwa anakilipa.
Kwenye hapo kwenye usajili, kabla tujaangazia pengine hayo ambayo umeyapongeza kwa kina kabisa kwamba pengine kama ni changamoto zimeanza kufanyiwa kazi, lakini kwenye usajili wa kupatiwa TIN number ili waanze kulipa kodi, hii ni kwa namna gani hasa mtahakikisha kwamba wafanyabiashara, manake ukisema ndogo ndogo kama ambavyo umegusia, kuna wale mpaka wenye mtaji wa shilingi 15,000 20,000 wako wengi, tunaona pale Kariakoo wanapita wanapita wanapita, wako kila mahala. Ni kwa namna gani huu mpango utafanikiwa hata kama tayari kama chama mmesha kisajili? Bruno.
Asante sana ndugu mtangazaji. Huu mpango utafanikiwa kwa sababu sisi tumesajili wafanyabiashara ndogo ndogo wote walioko Kariakoo, na hata hivyo tulishakaa vikao na viongozi wa serikali tukakubaliana ni namna gani wafanyabiashara ndogo ndogo wa Kariakoo watakuwa wanalipa ushuru ili serikali iweze kupata kodi yake kupitia wao kwa kile kidogo watakachokuwa wanakitoa. Kwa hiyo kwa pamoja tulikaa na serikali tukakubaliana kwamba ushuru wa wafanyabiashara ndogo ndogo wa Kariakoo itakuwa ni shilingi 1,500 ambayo ilitolewa ufafanuzi wake. 500 moja itachukuliwa na TRA, 500 manispaa na 500 itaingia kwenye mfuko wa taasisi ya Kariakoo Machinga Association kwa ajili ya kuweza kujiendesha kwa shughuli zake zote za kitaasisi. Kwa hiyo ni namna gani wafanyabiashara ndogo ndogo wataweza kulipa kodi? Watalipa kodi kwa kiwango hicho wote, kwa sababu ni wadogo, watalipa kiasi kimoja, kwa sababu hawana tofauti yoyote ya kipato. Hata kama mwingine anakuwa na biashara ya 100,000, mwingine ana biashara ya 50,000, vipato vyao mara nyingi huwa vinafanana fanana.
Katika wale ambao wanakuwa wanatembeza ama wale ambao wanapanga nje ya maduka, kuna maduka yenyewe tunayaona, huo nao usawa unawezaje kuja mkasema kwamba ni usawa kwa sababu wote wanafanya biashara ndogo ndogo?
Kwa taratibu ambazo sasa hivi tumeshajiwekea kwa Kariakoo, hatutakuwa na wale wafanyabiashara ambao wanazurura zurura, na ndio maana kuna mpango maalumu ambao tumeuweka, kuna stretcher tulizozitengeneza. Kila mfanyabiashara ndogo ndogo wa Kariakoo atakuwa ana meza maalumu ambayo anaitumia. Kwa hiyo sasa kwa mpango huu hautaona tena Kariakoo ile ambayo ilikuwa ovyo ovyo. Ni Kariakoo ambayo yuko kwenye mpango na taratibu tayari tumeshazianza. Kuna meza tumeshaziweka kwenye mitaa, kila mmoja atatumia meza yake kwa nafasi yake. Kwa hiyo hatutaruhusu tena wafanyabiashara ndogo ndogo kufanya biashara katikati ya barabara na kuleta msongamano kwa wateja na watumiaji wengine wa barabara.
Na pengine tayari mchakato huu umeshaanza kuwakabidhi ama ndio katika hatua za awali?
Tunashukuru mchakato tayari umeshaanza na tumewakabidhi zaidi ya wafanyabiashara ndogo ndogo 218 tayari tumeshawapatia meza ambazo tumeziweka kuanzia Kongo Agrey mpaka Kongo Muhonda. Na Mungu akipenda, labda kuanzia Jumanne, Jumatano mkandarasi anaweza katuletea meza nyingine zilizobaki ili tuweze kuzitoa kwa ajili ya mitaa yote ya Kariakoo zitumike.
Haya, na moto katika huu mpango, pamoja na kwamba tayari mipango imeshaanza kuonekana na pengine kuleta hiyo taswira, itakuwa rahisi kiasi gani kuwaweka pamoja wamachinga hao na kusema kwamba sasa tunakupa eneo hili, na tutakuja kuzungumzia hiyo baadaye, na naambiwa kwamba matokeo ya Matokeo ya ubunge katika jimbo la Kinondoni tayari yanatangazwa, na pengine tuungane na mwenzetu Esther Bela Malisa kuweza kutufahamisha na atujuze tu kwamba yapi ambayo yanaendelea hivi sasa wakati matokeo yanatangazwa.
Naam.
Lakini naambiwa kwamba Mtulia tayari ametangazwa kama mbunge wa jimbo la Kinondoni. Itakapokuwa tayari taarifa hiyo, tutaungana na mwenzetu Esther Bila Malisa kuweza kufahamu hasa kwa undani zaidi. Lakini ndivyo hivyo, Mtulia amekwisha tangazwa kama mbunge wa jimbo la Kinondoni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Naam, turejee kwako na Moto.
Okay, asante. Labda tu kwa kifupi niweze kusema kwamba cha msingi sisi kama jamii ya wamachinga tunatakiwa kubadilika. Ni lazima tubadilike ili tuweze kuendana na mfumo ambao ni mfumo rafiki kwa dunia ya sasa hivi. Kwa maana gani? Huu mfumo wa matumizi ya meza ni mfumo ambao kwanza unaturasimisha sisi kama wajasiriamali wadogo. Ni mfumo rafiki ambao unashawishi hata taasisi za kifedha kuweza kutukopesha, kwa sababu kila mmoja anapopatiwa ile meza inakuwa ina namba maalum inayomtambulisha kwamba huyu fulani anafanya biashara kwenye mtaa fulani, kwenye zone A au B au C, lakini pia anatumia meza namba ngapi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata unapoenda kufanya application ya mkopo, maafisa wa benki kuweza kujua kwamba huyu mfanyabiashara anapatikana wapi, sehemu ambayo ni guarantee kwamba ukienda leo, ukienda kesho, ukienda kesho kutwa utampata. Vile vile kuna kwa mfano tunayo, wamekuja kampuni ya Property International wanapanga kutukopesha viwanja vya makazi. Ili uweze kukopeshwa lazima uwe na location inayoeleweka inayopatikana. Kwa hiyo cha msingi tuache yale mambo ya mazoea, kuvamia sehemu yoyote, kuweka biashara, kwa sababu mfumo huo umetufanya tuingie kwenye malumbano na serikali. Leo umeweka katikati ya barabara, dakika mbili umetoka umesimama mtaa mwingine, kwa hiyo haueleweki wapi unapatikana, wapi unafanya shughuli zako. Kwa hiyo ni vizuri tukaacha mambo ya mazoea, tukaenda na huu mfumo. Ni mfumo ulio rafiki sana kwetu.
Utakuwa na ufanisi kiasi gani? Maana yake wamachinga wa Kariakoo mara kadhaa walikuwa wakijaribu kuaswa kwamba hupaswi kupanga vitu chini, haupaswi kuwa unatembea tembea, lakini tukaona kama ni walikuwa wanaona kama wanaonewa hivi.
Tatizo kubwa lililokuwepo pale ni kukosekana kwa mpango, kwa sababu kwa miaka mingi manispaa zetu nyingi nchi nzima kwenye miji na majiji makubwa ya Tanzania hakukuwa na mipango ya kuwaendeleza wafanyabiashara ndogo ndogo. Hakuna maeneo ambayo yalikuwa yametengwa kwa ajili ya wajasiriamali wadogo. Zaidi sana ilikuwa kila unapopita unakuta tu usisimame hapa, usifanye biashara hapa, usikae hapa. Kwa hiyo sisi tunafikiri kwamba kumwambia tu mwananchi au maskini, mtu mwenye njaa kwamba usifanye biashara hapa bila kumwambia akafanye biashara wapi, inakuwa bado hujaweza kulisolve hilo tatizo. Sana sana tu, na ndio maana unaona mipango mingi ilikuwa inaishia tu kwenye operation za kukimbizana. Kwenye operation zile sisi kama wajasiriamali wadogo tumepitia changamoto nyingi. Tumepelekwa magerezani, kwa tunakamatwa na kuchanganywa na nyanya na pilipili kwenye gari moja. Ukifika pale mahakamani, hata ule mfumo wa kimahakama uliokuwa unatumika pale kimsingi kwetu sisi ni wa kikandamizaji, sababu unafika dakika hiyo hiyo unasomewa shtaka dakika hiyo unafungwa dakika hiyo hiyo. Na bado viongozi wetu hawakufikiria mbali zaidi, wakaona namna gani tunaweza kutatua changamoto za hili kundi bila kusukumana sukumana. Ni kundi ambalo kwa dunia yetu, kwa mfumo wa elimu yetu ya Tanzania, mfumo wa kijamii uliopo, haliepukiki kundi la wamachinga. Kila mwaka mtihani wa taifa unapofanyika kuanzia primary, secondary, vyuo, wale wote wanaofeli wanakuwa hawana future nyingine, wanakuja Kariakoo. Kuna wajane wametengwa, labda wametengana, familia zimetengana, wale wamama wakishakosa matumaini hawana njia nyingine, wanakuja Kariakoo. Familia zikigawanyika, wale watoto ambao wanakosa huduma kwenye familia wanakuja Kariakoo. Kwa mfano hivi juzi Mheshimiwa Rais ameondoa wafanyakazi hewa kwenye ajira za serikali. Wale wote wengine tuko nao Kariakoo. Wakati wa kampeni Mheshimiwa Rais alisema kwamba nikiingia madarakani mgambo watafute kazi za kufanya. Ni kweli mgambo sasa hivi tuko nao Kariakoo, wamekuja kwetu ni wamachinga. Kwa hiyo tunadhani ni kundi ambalo linatakiwa kuwekewa mipango endelevu zaidi, kwa sababu ni kundi ambalo linabeba jamii nyingi ya maskini wa Tanzania.
Steven, Tukiangazia kwenye hii idadi ya wamachinga waliopo Kariakoo na mpango ambao unawekwa hasa wa kuwepo na meza hizi ambazo zitawatambulisha na vitu kama hivyo, idadi na eneo na mpango ulivyo vinaendana katika uhalisia?
Ndio. Ni kweli umeuliza swali zuri. Mpaka sasa hivi Kariakoo peke yake tumesajili wamachinga 6,142. Ni changamoto kubwa ambayo tuko nayo, kwa sababu kama alivyosema hapo kiongozi kwamba tuna wimbi la watu ambao hawana ajira, lakini kimbilio lao kubwa ni kufanya biashara ndogo ndogo, kufanya biashara za kimachinga. Sasa sisi tukasema kwa sababu ule mradi wetu namna ulivyokuwa umebuniwa na namna ile mitaa iliyopimwa ile tuliyopewa, manake Kariakoo tumepewa mitaa minne mikubwa. Manake tulipewa Kongo, tukapewa Nyamwezi, tukapewa Swahili na pia tukapewa Sikukuu. Na ile mitaa ina mitaa ya ndani yake. Kwa mfano kuna Mkunguni kipande, lakini kuna Tandamti, kuna Narung'ombe, kuna Muonda, kuna Grey na kuna Mchikichi, mitaa ya ndani. Lile eneo lina wastani wa kuingiza watu zaidi ya 5,500. Lakini sasa hivi ukiona tuna watu 6,142 na bado kuna changamoto, watu wanakuja wanahitaji tuwasajili. Tukasema hamna shida, hakuna tutakayemwacha kwa sababu sisi sote ni wamachinga na sisi sote ni Watanzania na hii fursa ametoa Mheshimiwa Rais. Lakini tuone kwanza hili eneo ambalo tumepewa, tuwapange watu, na ndio maana tulichokifanya Kariakoo tumeweka kipimo kimoja, meza yenye kipimo kimoja. Kwani tumeweka meza yenye kipimo kimoja? Tumeona changamoto kwamba tuko wengi, kwa hiyo lazima tuweke kipimo kimoja, kila Mtanzania apate kidogo. Hii fursa aliyotoa Mheshimiwa Rais na yeye aitumie. Kwa hiyo tukaweka kipimo cha futi 4, meza yenye kipimo cha futi 4, lakini ile meza inahamishika. Tumetengeneza kitaalamu kidogo, inahamishika ile meza. Kwa maana jioni mtu atatoa zile bomba, anatoa zile bomba, anafunga vizuri na mzigo wake, anaenda kulaza store. Kwa hiyo ni kweli tuna changamoto, na zipo changamoto nyingi, changamoto magari, changamoto zipo nyingi, na hasa hiyo ulioisema ya watu wengi kuliko eneo tulilopewa. Lakini tumshukuru mkuu wa wilaya, tumshukuru Dasi, wamesema kwanza tuanze kwa awamu hii ya kwanza, kwa sababu tunatarajia kutengeneza Ilala mpya kwa wamachinga, lakini pia tunatarajia kutengeneza Tanzania mpya kwa wamachinga. Na ukipiga tu hesabu za haraka haraka, kwa mfano tukasema tunaichangia TRA 500 500 kwa wamachinga 6,000, tayari manake kwa siku TRA watapata zaidi ya milioni 3 kwa siku, ambazo hizo milioni 3 kwa siku tukisema twende twende vizuri na zikasimamiwa vizuri, basi hata baadaye hatutakuwa wamachinga wa juani, tutakuwa wamachinga wa kivulini. Lakini hatutakuwa wamachinga wa kivulini kwa kupangiwa. Angalia leo tumekaa vizuri na serikali, tumejadiliana walau hata kwa muda mrefu zaidi ya mwaka, lakini tumepata mwafaka. Lakini zamani kama alivyosema kiongozi, tunaambiwa tuondoke, lakini mtu anayekuambia ondoka basi akuoneshe unapoenda, lakini anakuambia tu ondoka, utakiwa hapa mjini, nenda ondoka. Hakwambii wapi uende ukafanye shughuli zao. Vijana wanatamani kufanya kazi, na katika watu ambao walikubali sera ya Mheshimiwa Rais ni wamachinga. Mheshimiwa Rais alisema hapa kazi tu, wamachinga na wao wamesema hapa kazi, wako tayari kufanya kazi hata usiku na mchana. Ila changamoto ya wingi wa watu, na nafikiri tutakapoenda kwenye taratibu, kila kitu chenye mwanzo, kwa sababu hiki ni kitu cha mwanzo, watu hawakijui. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda tutaendelea kuwaelimisha Watanzania, na sisi tukiwaomba nyinyi waandishi wa habari, sogeeni mtuelimishe ili tuweze kufuata taratibu. Kwa kama serikali imetupa taratibu, na sisi tujifunze kufuata taratibu ili tusiwe tunaonekana tunasigana na serikali.
Taratibu.
Ndio.
Bruno, tumeona katika picha ambazo zilikuwa zikipita hapo na imekuwa kawaida pengine, na awali ilikuwa inaonekana kama changamoto kwa sababu wale ambao wako katika maduka na frame hizi za ndani walikuwa wakilalamikia kwamba Hawa ambao wanatembeza ama ambao wamepanga vibanda vyao, meza zao nje, walikuwa wakiwakoseshea wateja, wakati wao wa ndani walikuwa wakilipa kodi kuliko hawa ambao wana meza na wale ambao wanatembeza.
Naam.
Sasa mpango huu utatofautisha kwa namna gani hawa walioko ndani na hawa ambao watakuwa na meza pembeni?
Asante sana, labda nikuelekeze na nikupe ukweli wa hilo. Mfumo ambao walikuwa nao wenzetu wenye maduka siku za nyuma na miaka yote iliyopita, wao walikuwa wanatupiga sana vita sisi wafanyabiashara ndogo ndogo. Hawakugundua na hawakujua ya kwamba sisi ndo tunaowawezesha wao na wao ndo wanakuwa na mitaji yao mikubwa kwa ajili yetu. Kwa nini nikuambia hivyo mtangazaji? Wakati tunaanza biashara kwenye ile mitaa ya Kariakoo, Kariakoo hakukuwepo na maduka. Kariakoo ilikuwa ni makazi wanayoishi wenyeji wa maeneo yale. Wakati tunaanza biashara pale sisi, maduka yalikuwepo sehemu moja inaitwa Kitumbini. Kwa hiyo tukihitaji kununua bidhaa, lazima twende Kitumbini, tununue bidhaa, tulete Kariakoo, mtaa wa Kongo, tuje kuuza. Baadaye wenye maduka wakaamua kuhamisha maduka yao kutoka kule Kitumbini kuja Kariakoo, kuja kutufuata sisi. Hata hivyo sisi ndo tunaowezesha wao, kwa sababu biashara ambazo wafanyabiashara ndogo ndogo wanazifanya na wananunua kwa wenye maduka, kwa sababu hakuna mfanyabiashara ndogo ndogo anayekwenda China kwenda kununua mzigo, isipokuwa wao wenye maduka ndo wanaagiza mzigo China, sisi tunanunua mzigo kutoka kwao na kuweka pale chini. Lakini kwa sababu walikuwa na mfumo huo wa kutokutupenda na wao kutaka kufanya kazi shughuli zao peke yao wakiwa wao.
Ama nanyi mlikuwa mpendeki?
Hapana, sisi tulikuwa tunapendeka sana. Sisi tulikuwa tunapendeka, lakini mfumo ndio ulikuwa unaonyesha kwamba sisi hatupendeki. Sisi tunapendeka. Hebu angalia sasa hivi ili ujue kama tunapendeka na tunajitambua. Tuna miaka zaidi ya miwili sasa hivi na miezi yetu kama miwili mitatu. Umeshasikia kuna vurugu Kariakoo? Hakuna kukimbizana kwa sababu tunajitambua na tunapendeka. Unajua ukipendwa na wewe lazima ujipende.
Kwa hivyo unakiri kwamba sasa hivi mnajipenda.
Tunajipenda na ndio maana naona tunakwenda hata sawa na hao ambao walikuwa wanadai ya kwamba sisi tunawafanya wao wasifanye biashara. Naona malalamiko yao sasa hivi yamekwisha.
Na moto. Katika hili unazungumziaje?
Kikubwa kwanza nataka tu jamii yote ya Tanzania ielewe kwamba hii nchi tunapozungumza Tanzania tunamaanisha Watanzania wote, wanadamu waliozaliwa ndani ya hiyo nchi. Sisi tunaamini kwamba tuna haki sawa ndani ya nchi yetu. Ni mfumo tu kama alivyosema viongozi wenzangu kwamba mfumo uliokuwepo ulikuwa unamfanya mtu mmoja akiwa na duka aamini kwamba yeye anaweza kumpangia Mtanzania mwenzake aishije, akafanyie wapi shughuli zake. Ilikuwa ni kawaida, mtu amekuja juzi, mnamuona, mnampokea pale, anawaulizeni nyinyi wenyewe na kwamba ana shida, anatafuta frame, mkishamuonesha hiyo frame akalipia, kesho anaanza kukupangia matokeo, bwana ondoka hapo mbele ya hilo duka pale ulivyo, sehemu ambayo umejibanza umeweka biashara yako. Anakuja anakupangia matokeo, ondoka hapo, kuna mtoto mdogo wangu anakuja akae hapo. Na kwa mifumo iliyoko wakati ule ilikuwa ni rahisi hata kukubambikia kesi, unakuja unakamatwa, unawekwa ndani huko, ukiulizwa naambia yule ana pesa. Lakini kikubwa tunachopenda tumrudishie sana sifa na utukufu Mwenyezi Mungu na tumshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli. Tamko lake alilolitoa, ingawa kuna baadhi ya watu walipokea vibaya, kwetu sisi limeturejeshea ile heshima ya utu wetu kama wanadamu, lakini pia kama Watanzania. Matendo yale ambayo kwa tunatendewa sisi, kwanza yalitupunguzia uzalendo kwa nchi yetu, na ndio maana unaona hata vitendo vya kihalifu vinafanyika wakati ule, sisi tulikuwa tupo tunaangalia na hatutoe ushirikiano, kwa sababu kama polisi au mgambo ambaye sisi tunaamini ni serikali amekuja amenipora mimi biashara yangu ya 500,000, alafu anajitokeza hapa Mtanzania mwingine anapora simu ya shilingi 60,000, bado mimi naona nimedhulumiwa zaidi kuliko huyo aliyeporwa simu.
Kwa hiyo unaamua kuacha.
Naacha kwa sababu mimi nadhulumiwa kila ukicha, naporwa biashara yangu. Wafanyabiashara ndogo ndogo tulio wengi wamepelekwa, wameingia magerezani kwa sababu ya biashara ndogo ndogo, wamepigwa virungu kwa sababu ya biashara ndogo ndogo.
Kupitia operation zile za kamata kamata, wako wenzetu wamepoteza maisha, raia na wengine askari wale mgambo, wapo wenzetu wamepata ulemavu wa kudumu. Mambo hayo yote kimsingi yalikuwa yanaondoa ile hali ya uzalendo. Lakini leo tulikaa na serikali tukazungumza. Kwanza tuliomba mambo mawili ya msingi. Tuliomba jukumu la kuilinda Kariakoo tulifanye wenyewe, kwa sababu sisi ndio tunanyoshea kidole kwamba wamachinga ni wezi. Tukaona tuna wajibu sasa wa kutengeneza mfumo wa kujilinda sisi wenyewe. Lakini pia tulikuwa tunatuhumiwa kuchafua mazingira, na ni kweli tunazalisha takataka kutokana na zile bidhaa tunazoziuza. Kwa hiyo maeneo hayo mawili tulikubaliana na serikali, na kweli kikosi kile tangu tulipokiunda, hata ukienda kwa mkuu wa kituo cha polisi pale Msimbazi au kwa mkuu wa polisi wa wilaya au CD wilaya ya Kariakoo, atakupa uthibitisho kwamba tumefanikiwa kupunguza matukio ya kihalifu kwa 90%, kwa sababu tumehamasishana wenyewe kama jamii ya wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga, kwamba leo kibaka akijitokeza Kariakoo, akijitokeza sisi tunapigiwa simu tukiwa ofisini, kwa sababu wale wanafanya matendo yale ni wenzetu, na wengine walianza matendo yale baada ya kudhulumiwa bidhaa zao. So kitu gani tulikifanya baada ya kuunda kile kikosi? Tuliendesha semina na vibaka muda wa mwezi mzima. Tunakusanya wale vibaka kwa sababu tunawafahamu. Tunakaa pale ofisini tunawaelimisha, bwana, muda wa kufanya mambo ya ovyo ovyo umepita. Rais ameona mateso yetu, ametutambua, ametamka kwamba tusibughudhiwe. Kwa hiyo na sisi tuna wajibu wa kujitambua. Tuache hizi shughuli za uhalifu, tuchukue biashara tuweke barabarani. Na kama unaona unataka kuendelea na shughuli zako za wizi, tafuta eneo jingine nje ya Kariakoo. Tulifanya hivyo muda mwezi mzima, na wapo baadhi ambao waliamua kubadilika, wamebadilika wakarudi kundini, na wapo ambao hawajaamua kubadilika bado tunasumbuana nao, wengine tunawafikisha polisi, wanakwenda mahakamani na wanakwenda magerezani. Cha msingi tu kwamba bado tunayo changamoto, kwa sababu swala la kuibadilisha jamii ni swala, wanasema ni swala mtambuka. Kuna maeneo mbalimbali ambayo lazima tushirikiane kama jamii. Viongozi wa serikali ya mtaa watimize wajibu wao, watendaji wa mitaa na kata watimize wajibu wao, madiwani watimize wajibu wao, sisi kama taasisi tutimize wajibu wetu. Jamii yote tukiungana kwa pamoja, tunaamini kabisa kwamba hili jambo litakuwa ni zuri na litaleta tija, kwa sababu hatuna sababu ya kugombana kwamba huyu yuko dukani, huyu yuko nje, si wote ni wajasiriamali. Labda ziko tu changamoto nyingi ambazo tunaamini kama jamii tukikaa pamoja zinaweza kufanyiwa upembuzi yakinifu na tukaweza kupata majibu sahihi juu ya nini kinatakiwa kiendelee.
Tukirejea katika kiwango cha kodi ambacho mmekipanga kama viongozi na cha 1,500, kwa kuangalia hizo hali za wafanyabiashara na mkasema kwamba tunaweka kiwango hiki, lakini kwa kawaida tunafahamu hivi sasa serikali hii ya 500 inatutaka wafanyabiashara lakini pia na wale wanunuzi kulipa kodi kwa kutumia mashine za EFD.
Ndio.
Hili kwenu limekaaje? Kwa sababu mtu anapotoa 1,500 ukasema itagawiwa, itabaki nyingine, nyingine itaenda TRA, nyingine itaingia kwenye mfuko. Utaratibu utakuwaje?
Labda hapo nifafanue kidogo. Namna ya ukusanyaji kodi, tumewaomba taasisi ya benki ambayo inatumika na serikali ya NMB, tukawaomba wakutane na TRA ili waweze kutengeneza mfumo mzuri wa ukusanyaji kodi ili pesa ya serikali isipotee. Na hili tulisisitize sana kwa maana watu walishazoea kukusanya kodi kwenye mikono mikono. Hili sisi hatulihitaji kwa sababu tumeamua kushirikiana na serikali. Kwa hiyo tumewaomba taasisi ya fedha NMB kwamba wakae waangalie namna gani wanaweza wakakusanya ile pesa kitaalamu zaidi. Kwa hiyo hili tumewaachia wao. Kwenye ufafanuzi wa kodi ambao wamesema hapa kiongozi, kwenye hii 500 inayobaki yenyewe pia ina kazi. Kwa mfano, tulisema sisi tunachafua mazingira, lakini kuna magari ambayo yanakusanya taka yale usiku, na wao wanatulalamikia. Hata juzi walituita, wanatuita manispaa wapi kwamba mbona mchangii taka na nyinyi mnazalisha taka. Kwa hiyo kwenye hii 500 tukasema kwa udogo wetu tutawapa 200 kwa siku kwenye hii 500 ambayo imebaki ambayo wameitamka katibu. Lakini pia kiongozi pale kazungumzia habari ya ulinzi na usalama. Tumetengeneza kikosi cha usalama chenye watu 40 na sasa hivi wana mwaka na kufanya hiyo kazi. Tushukuru jeshi la polisi katika jeshi na katika wilaya ya kiwilaya ya Ilala Ya Kariakoo ambayo inaongozwa na OCD yuko pale Msimbazi, wanatoa ushirikiano mkubwa na wanaona kazi ambayo vijana wanafanya. Hawajawahi kulipwa, wamefanya kazi ya kujitolea, kazi ya kizalendo zaidi. Sasa tukasema na wao wapate shilingi 100. Kwa hiyo kuna 100. Kwa hiyo kwenye 500 kumbuka tayari 300 tulishatoa. Lakini wapo viongozi kama sisi ambao tupo pale kwenye taasisi, kuna wajumbe, kwa mfano Kariakoo kuna wajumbe zaidi ya 47 Kariakoo yote wajumbe ambao na wao wamepigana muda mrefu. Lakini pia kuna taasisi, wewe kama unavyofahamu kwamba Kariakoo majumba yale ni bei kubwa na nini. Tumepanga pale tunalipa 850,000 kwa mwezi, tumepanga vyumba viwili juu floor ya kwanza pale. Kwa hiyo tukasema ibaki 200 basi na yenyewe kwa ajili ya kuendesha taasisi kwa maana ya kulipa kodi na mambo mengine na mambo mengine. Kwa hiyo huo ndo mgawanyo wa kodi. Na tunafikiria sana kwamba tusikusanye pesa mikononi. Lazima tutengeneze utaratibu mzuri ili pesa ya serikali ifike, ili Mheshimiwa Rais tusimwangushe ile dhamira yake ya dhati kwetu, na sisi tumuoneshe kwamba tuko tayari kuichangia serikali, tupo tayari kuisapoti serikali. Ndio.
Pengine mpango huu hasa wa kuanza kukusanya kodi unatarajiwa kuanza lini? Wakati huu tukiwa tunaona kwamba bado kuna baadhi ya mambo hayajakaa sawa sawa, ikiwemo kukamilika kwa meza kama ambavyo wasemaji wengine wametangulia kusema.
Ni kweli, lakini si jukumu letu. Majukumu tulifanya na mkuu wa wilaya. Nafikiri mkuu wa wilaya alimkabidhi kila mtu majukumu yake. Sisi majukumu yetu kuhakikisha kuwapanga vizuri wafanyabiashara katika maeneo tuliyopangiwa, kuwaweka kwenye misingi mizuri, kuwasajili, kwa sababu tulifanya usajili wa kuwatambua wafanyabiashara wetu kwa namba zao za simu, kwa picha zao, kwa maeneo wanakoishi huko, kwa sababu wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tunakutana Kariakoo, sio wote tunakaa Kariakoo, tuna makazi yetu huko. Lakini sasa kwa sababu tunaenda kwenye mfumo wa kukopeshana, tunaenda kwenye mfumo wa kutambuana, kwa lazima tukutambue zaidi. Kwa hiyo tukarahisisha kumtambua mfanyabiashara kwa picha yake, kwa namba yake ya simu, kwa anakoishi, mjumbe wake wa serikali za mtaa anakoishi, lakini pia mjumbe wake wa mtaa anakofanyia biashara. Haya ni majukumu ambayo sisi tulipewa na serikali. Kwa 90% majukumu sisi tuliopewa na serikali tumeyakamilisha. Bado tu utaratibu wa kuwapanga kwenye utaratibu mzuri kwamba we kaa hapa, kaa hapa, na wenyewe tayari tumeshaanza. Kwa hiyo wajibu wa kukusanya kodi ni wajibu wa serikali. Kwa hiyo litakuwa ni swali gumu mimi kama mwenyekiti kulijibu. Wao ndio wanajua pesa yao watakuja kuchukua lini, kwa sababu ni pesa yao wenyewe. Kwa hiyo sisi tumekubali kutoa. Inawezekana na wao wakawa hawana shida na hiyo pesa, wasije. Sisi tutashukuru zaidi, lakini tulipenda penda sana zaidi kwamba waje wachukue kodi, tufanye maendeleo ya nchi, kwa sababu tuna shule zetu. Mheshimiwa Rais amesema kuanzia nasari mpaka sekondari bure, lakini si bure kama tunavyofikiria, kwa sababu kuna mwalimu analipwa, kuna vitabu na kuna kadhalika. Na shule hizo 90% wanasoma watoto wetu sisi wanyonge. Tumezoea kusomesha, wanaita shule za Kayumba, lakini Magufuli yeye hajazifanya kuwa shule za Kayumba, amezifanya kuwa shule za Watanzania wote, tuwapeleke watoto wetu wakasome. Kwa maana hiyo waje wachukue kidogo, tuchangie elimu, tuchangie dawa, kwa sababu hivi pesa vitakavyo vinapatikana kwa wamachinga nchi nzima. Kwa mfano, si tumefanya tafiti sisi wenyewe kama machinga, tumefanya tafiti Ilala peke yake ina wastani wa machinga 11,000, wastani wa machinga 11,000. Lakini tukafanya tafiti wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, tuna wamachinga zaidi ya 20,000, 18,000. Tukachangia tu serikali kwa tulichosema kwa kutokana na maeneo, kwa sababu leo Kariakoo, lakini kipato cha machinga Kariakoo sio sawa na kipato cha machinga wa Manzese, sio sawa na kipato cha machinga wa Mwenge. Kwa hiyo tutafanya hivyo, kama Manzese kipato chao kidogo, basi tutawaambia na wao walipe kidogo kutokana na kulingana na wanachopata.
Kulingana na unachopata.
Ukiangalia hata kodi ya wenye maduka, sio mtu ambaye anafanya biashara Kariakoo mwenye duka huwezi kulinganisha na mtu anaolipa kodi Manzese au hapa tulipo, kodi zao zinakuwa ziko tofauti. Kwa hiyo na sisi tukasema tutofautishe hivyo, lakini kwa ujumla wetu wa machinga kwa mfano tukasema tutalipa 500 500 wote 20,000 kwa mfano, ambao tumefanya tafiti tuko katika mkoa huu wa Dar es Salaam, utakuta kusanyo la pesa inafika milioni 10 kwa siku. Kwa hiyo ona namna gani serikali inaweza ikapoteza kitu, lakini ilikuwa ni kuwaratibu tu hawa watu.
Wakachangia. Na inawezekana jana tulikuwa na Mheshimiwa Zungu, mwenyekiti wa bunge, mbunge wetu wa Ilala, amesema anataka kutuunganisha wamachinga nchi nzima. Tumpongeze, tumshukuru kwa wazo lake zuri. Akasema nitafanya jitihada, nitaongea na spika wa bunge ili niwaunganishe wamachinga nchi nzima. Nyinyi mkakusanya 300 300 tu. Kwa wamachinga alisema ngapi? Milioni 1. Akasema mna wastani wa kukusanya milioni 30 kwa siku. Kwa hiyo akasema ninaamini kama mtafanya kazi vizuri ndani ya mwaka mmoja mna benki yenu, mna sakosi yenu, tayari mtakuwa mnajinunulia mali wenyewe huko nje, mkajikopesha, mkajiuzia. Kwa hiyo tunayapokea haya mawazo ambayo yalikuwa yamejificha kwa muda mrefu. Pengine kuna watu walikuwa nayo lakini walikuwa hawana pa kuyasemea. Watasema wapi? Kwa sababu machinga anaonekana takataka, machinga anaonekana uchafu, machinga anaonekana si Mtanzania, ni mtu tu, anaonekana kibaka tu, lakini kumbe ni mtu ambaye yupo na huwezi kumuondoa, yupo tu.
Anaonekana kibaka.
Kilichokuwa kinatakiwa ni hiki ambacho kinafanyika leo. Kwa hiyo tuwapongeze viongozi wa serikali na niwaombe tu viongozi wa serikali wengine waliobaki wamuunge mkono Mheshimiwa Rais, ebu akiagiza wafanye. Leo kuna baadhi ya viongozi wa serikali wanasema waacheni hao. Sikasema rais, hapana. Rudini mje mturatibu vizuri, tufanye kazi pamoja. Sisi sote ni Watanzania. Wewe leo ni mkurugenzi, wewe mkuu wa wilaya, alafu sisi kazi zetu hatustaafu. Uzuri wenyewe kazi zetu sisi hatustaafu. Lakini wewe mkuu wa wilaya kesho utarudi huku, utakuja kufanya kazi na sisi Watanzania wenzako. Kwa hiyo tutengeneze mazingira mazuri, hata kesho ukitoka kule ukija kwetu basi ukute mazingira yako vizuri ili tufanye kazi kwa pamoja. Ndio.
Kuna changamoto zozote ambazo mnaziona kama viongozi katika mpango huu ambao unakuja kuwatambua wafanyabiashara wa Kariakoo, Bruno?
Asante sana. Changamoto zipo tena ni nyingi na ni kubwa mno, kwa sababu wapo watu ambao hawaupokei vizuri mpango huu na hawana nia njema na hiki ambacho sisi tunakifanya. Unajua, popote unapofanya jambo leo zuri, wako wengine ambao hawapendi yale mazuri wewe unayoyafanya. Wako watu wanabeza ya kwamba sisi hatufai kuwa viongozi, hatupaswi kabisa kusimamia hili, na wengine hawapendi kuona wafanyabiashara ndogo ndogo wakiwa wametulia kwa hali hii wanafanya shughuli zao. Fikiria, kwa sababu hiki tunachokifanya ni jambo jema sana kwa hata wale ambao walikwama kwa muda mrefu. Lakini cha ajabu, mtu mwingine anakuja anazunguka na anamshawishi mfanyabiashara ndogo ndogo akatae kwanza swala la meza, pia akatae kulipa ushuru wa serikali kwa madai kwamba yeye ana uwezo wa kumsaidia afanye biashara bure kwenye serikali hii, jambo ambalo halipo, na hivi ni vitu vya uongo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi na ni kubwa, lakini lazima tukabiliane nazo, tupambane nazo, kwa sababu huo ndio uongozi. Huo ndio uongozi, na sehemu yoyote ambayo ina jambo fulani lazima iwe na changamoto. Sehemu ambayo haina changamoto hata kwenye maisha haikufai kuishi, hama kabisa utoke sehemu hiyo, ujue huwezi kupata maendeleo.
Kwa kuhitimisha na moto na muda wetu umeutupa mkono, neno lako kwa wamachinga wa Kariakoo pale, hasa wale ambao wanaleta changamoto kama ambazo Bruno amezigusia.
Labda kimsingi tu mimi niseme niwe mwaminifu kwa nafsi yangu, kwa taasisi ninayoiongoza, hata na kwa nchi yangu. Changamoto nyingine zilizopo Kariakoo ni za kupandikiza, kwa sababu kama unavyokumbuka hata tamko lenyewe Mheshimiwa Rais alipolitoa, wako watu waliinuka na kusema hatujamuelewa, sababu tamko la kwanza lilitoa akiwa mjini Mwanza, wakasema hamjamuelewa, alikuwa anazungumzia tu wamachinga wa Nyamagana, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo wale wa namna ile ambao waliamini kwamba hatukumuelewa rais, leo wamehamishia vitendo vyao kwenye kuvuruga mpango. Kikubwa tumuombe tu Mheshimiwa Rais aje Kariakoo, aje akutane na familia yake aliyoiasisi. Tunayo mambo ambayo hatuwezi kumweleza waziri, hatuwezi kumweleza mkuu wa mkoa, hatuwezi kumweleza mkuu wa wilaya. Tunayo mambo ambayo tunahitajika tumueleze yeye mwenyewe ambaye ndo alimetoa hili tamko na anajua changamoto gani wamachinga wamezipata. Tunamuomba sana aje, tunayo mambo ya kumweleza.
Haya, nashukuruni sana jamani kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo, na Basi hivyo ndivyo nahitimisha na wageni wangu. Nilikuwa na Steven Lusinde, mwenyekiti kutoka chama cha wafanyabiashara ndogo ndogo Kariakoo. Kadhalika nilikuwa na Bruno Matthew ambaye pia ni katibu, kadhalika na Moto Yusuf ni makamu mwenyekiti. Hao wote ni uongozi kutoka pale katika soko la Kariakoo, na tulikuwa tukiangazia kuhusiana na ule mpango wa kusajili na kuwatambua wamachinga kama wafanyabiashara wengine katika soko la Kariakoo na kuona mtazamo na namna ambavyo wamejiandaa na wanafanya kama viongozi wa eneo hilo. Bila shaka umeweza kufahamu. Naam, na hivyo ndivyo tunahitimisha basi Morning Trumpet kwa siku hii ya leo. Shukrani za pekee zije kwako ambaye umetufuatilia kuanzia pale saa 1 kamili asubuhi mpaka wakati huu ambapo tunatamatisha. Lakini zaidi ya yote basi nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa Azam 2. Jina langu ni Pili Mlindwa, nikutakie Jumapili njema.
We mama mkandani, toka nje usikie, kutwa we kila siku ndani, toka basi usikie, kuna habari zinavuma, vuma vuma vuma, vuma vuma vuma, vuma vuma vuma, vuma vuma vuma.